Faida za kuwekeza katika biashara yako. Kwa hiyo, ili biashara yako isogee, ili biashara yako ilete mabadiliko na iwe biashara kitofauti, una uhitaji mkubwa sana wa kuwekeza. Na pia kuwekeza kuna faida nyingi sana. Faida ya kwanza ni kuwekeza kunasababisha biashara yako ikue. Kwa hiyo, ili biashara yako iweze kukua, una uhitaji mkubwa sana wa kuwekeza. Kwa hiyo, usipofanya uwekezaji, biashara yako haitakuwa. Lakini kadiri unavyozidi kuwekeza, ndivyo ambavyo biashara yako inakuwa. Anayewekeza kidogo anasababisha biashara yake ikue kidogo, lakini anayewekeza sana anasababisha biashara yake ikue sana. Mambo ya kuwekeza katika biashara yako. Jambo la kwanza, wekeza muda. Kwa hiyo una uhitaji mkubwa sana wa kuwekeza muda wako katika biashara yako, kwa sababu kadiri unavyozidi kufanya biashara una uhitaji mkubwa sana wa muda. Kwa hiyo kama mtu usiyekuwa unazingatia muda, basi utasababisha biashara yako ikue kwa kusuasua. Kwa hiyo ni lazima utumie muda wako mwingi katika biashara yako. Kwa hiyo kama una nia ya biashara yako iwe kubwa, ni lazima uweke muda mwingi. Ndio maana matajiri wengi sana wanaofanya biashara wanatafuta na mida ya watu wengine, wanawanunua muda wa watu wengine na kuwekeza katika biashara zao ili waweze kukuza biashara zao, kwa sababu ukichukua mida ya watu wanne ikaingia katika biashara yako, ni lazima italeta mabadiliko katika biashara yako. Kwa hiyo ni lazima uwekeze muda katika biashara yako. Jambo la pili la kuwekeza ni akili. Kwa hiyo ni lazima uwekeze akili katika biashara yako, kwa sababu kuna changamoto nyingi sana ambazo zipo katika biashara, kuna matatizo mengi sana ambayo yapo katika biashara, na hizo changamoto au hayo matatizo inabidi yatatuliwe. Sasa kitu ambacho kinatatua hizo changamoto na hayo matatizo ni akili. Kwa hiyo pale ambapo wewe unaamua kuwekeza akili yako katika biashara yako, basi unasababisha biashara yako iweze kukua, kwa sababu ndio maana una uhitaji mkubwa sana wa kuamua kwenda kujifunza kwa watu wengine ili kuongeza uwezo wa akili yako, ili ujue ni kwa namna gani unaweza ukasolve ama unaweza ukatatua matatizo ambayo yapo katika biashara yako. Kwa hiyo kadiri unavyozidi kutatua matatizo ya kwenye biashara yako, ndivyo ambavyo unasababisha ukuaji katika biashara yako. Jambo la tatu la kuwekeza ni pesa. Kwa hiyo ni lazima uwekeze pesa katika biashara yako. Kwa hiyo kuna watu wengine, kuna baadhi ya watu ambao wanafanya biashara zao lakini hawataki kuwekeza pesa. Kwa hiyo unakuta mazingira ya biashara zao ama kwenye biashara zao kunahitaji fedha kiasi fulani, lakini anaona tabu, anaona shida kuchukua ile fedha kuwekeza katika biashara yake, kati hiyo ni biashara yake. Kwa hiyo kama biashara yako ni lazima uchukue fedha uwekeze katika biashara. Kwa hiyo kama una pesa ambayo unaweza ukafanya maboresho ya ofisi, chukua pesa yako, fanyia hayo maboresho, kwa sababu kadiri eneo la kazi yako ama eneo la biashara yako linavyozidi kuwa vizuri, ndivyo ambavyo linazidi kuwavutia watu wengi.